Yale malengo umeyaweka sasa yaweko vizuri, umetengeneza proposal yako katika hatua ya malengo, lakini nani ataweza kukusponsor sasa ni hatua ya pili ambayo tunahitaji kuiona, na tulikuwa tunashauriana na mkuu Hadija kwamba ikiwezekana tunafikiria mafunzo ya kutengeneza proposal ili kwamba mjue namna gani ya kuweza kupata nyenzo mbalimbali. Si lazima Milele, kuna partners mbalimbali ambao mnaweza mtanue wigo kidogo, si ndio jamani? Sasa tutatimu baina ya third year pamoja na wale ambao wamemaliza, ambao wana nafasi ya kufanya volunteerism ya miezi 6. Tutakwenda kuzitatua changamoto hizi, na naamini community zetu zitakuwa kwa kiasi fulani zimesaidiwa na tumezisaidia katika kutatua shida zao za kiafya. Wazo hili tutalifanyia kazi pamoja na Wizara ya Afya na Dr. Fadhil, milango yake iko wazi, na tunatarajia kwamba very soon inshallah mtakwenda katika volunteerism ya miezi 6 kwa wale ambao watakuwa tayari, na mtaenjoy kufanya kazi bila kuwepo shule na kwa ubunifu zaidi. Leo tumemaliza training yetu, lakini pia tunafurahi kuonana kwa mara nyingine baada ya miezi mingi, na tunafurahi kwamba kuona wengine tayari wameshaajiriwa japo kuwa ni wachache. Naomba hili tulithamini kwa namna pekee. Huo mwanzo wa wachache ndio mwanzo wa pesa. Pesa ni pesa mbili, mwanzo wa pesa ni pesa mbili. Kwa hiyo naamini na wengine watafuatilia. Tunajaribu kufuatilia karibu sana na Wizara ya Afya kuona kwamba na vijana wengine wanachukuliwa wanafanya kazi katika maeneo ya vijijini. Naomba wale ambao wanatokea Pemba walipewa zawadi, walipewa ofa kwamba wanaweza kuomba kazi ya part time. Mnakumbuka vizuri eh? Kwa hiyo naomba hiyo nafasi muitumie mara moja. Tuone vile vile ni vipi tunaweza tukapatana pamoja, ikiwezekana kati ya wizara vile vile na Milele, ili tukatatue shida za wananchi walioko vijijini. Tunamaliza leo tukiwa na watu ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Tunamaliza leo ikiwa ni mwanzo wa kazi zetu nyingi tu za Champions in Health. Karibuni tutarudi shule. Napenda sote niwakumbushe maadili yetu Champions, wale ambao wamemaliza, wale ambao wako shule, kwamba champions, ukiambiwa champions maana yake ni mtu jasiri, na ndio maana tukachaguliwa. Tumekwenda vijijini, ukipita Tumbatu pale, kama huna ujasiri, ukipita Tumbatu kidogo inakupa shida, lakini champions wamekwenda wamesafisha bichi. Nadhani sasa hivi wakienda tena wataona bichi kwamba ni nzuri. Wameenda kutoa elimu ya afya. Nadhani walioenda Kojani pia wameenjoy, walioenda Uzi wameenjoy. Mmejichanganya vizuri. Naomba ujasiri huu uendeleze. Champion manake ni mtu wa kujitolea. Tumejitolea, naomba tuendelee kujitolea hata ukiwepo maeneo ya nyumbani kwenu. Naomba usiwe nyuma kabisa, onyeshea kwamba mimi ni champion. Champion ni mtu ambaye anajitambua. Unapojitambua unakuwa na malengo. Unapojitambua unajua wajibu wako. Naomba popote pale champion ulipo, kama mwenzetu Esau yuko Ngara, tunawasiliana na sisitiza bado maadili. Akanambia mkuu, usione wasiwasi na mimi, maadili yako vizuri. Na mwingine yoyote yule, naomba ujitambue kwamba wewe ni champion, una wajibu, na popote pale nyumbani kwenu, ukiwa kijijini, hakikisha kwamba wajibu wako unautekeleza vizuri. Ni kujitolea, ni kuhakikisha kwamba shida za watu zinatatuka. Champion si mtu wa kupewa, ni mtu wa kutafuta na kugawa kwa jamii. Lakini la mwisho, napenda mjue kwamba champion ni mkweli.
Inaenda vizuri sana tu, mkweli mwaminifu, si ndio jamani? Mkweli mwaminifu. Leo siku ya Ijumaa, ukiwa na sifa hiyo uko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkweli mwaminifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa miaka mingi ana sifa hizo mbili. Hata wale waliokuwa wanampinga walikuwa anaweka amana kwake yeye, kwa sababu ni nini? Ni mkweli. Naomba maadili haya tutembee nayo kifua mbele popote pale, na sisi tutaona matunda yake. Baada ya haya, napenda niwatakie heri, na ningependa sasa nimkaribishe mkuu wetu wa program Bi Hadija aseme machache, lakini pia awatambue rasmi, awapongeze rasmi, awapongeze kwa kazi yenu kubwa sana mlioifanya, kwa kazi yenu kubwa sana ya ubunifu, kwa kazi yenu kubwa sana ya uaminifu na ukweli ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba kila mwanajamii wa Zanzibar anapata huduma yake ya afya katika hali iliyokuwa bora na kwa namna ya ubunifu kabisa. Nawashukuru sana, nawashukuru Champion, nawashukuru waandishi wa habari,